msaidizi mkuu wa kazi tunazozifanya, kwa sababu yeye ndio anaainisha mapungufu yako wapi, na kazi yetu si kuyafanyia kazi ya mapungufu. Sasa wanaolalamika ni kwamba kwa nini tunafanyia kazi ya mapungufu? Nashangaa, sijapata kuona kitu kama hicho duniani. Kwa nini tunafanyia kazi mapungufu? Na tukumbuke tu ibara kifungu cha 30, kifungu kidogo 39 ya kifungu kidogo cha kwanza kinasema taarifa zote za ukaguzi za CAG zikishawekwa mezani ni public documents. Kila mwananchi ana haki ya kusoma na kujadili. Sasa hapo tumefika, ndio sheria inavyosema. Sasa kilichotokea hivi majuzi ni kwamba CAG baada ya kuweka mezani taarifa yake akaongea na waandishi wa habari. Sasa waandishi wa habari wakapata picha ya sehemu moja tu ya kilichowekwa mezani bungeni. Ndio kikaja kesho yake magazeti akasema sisi tuwalaumu, mmefanya kazi nzuri sana. Sasa na nyie mko sharp sana, mkaanza kutupigia simu sisi. Sasa mnafanya nini? Tukasema unajua mnatuuliza maswali kwa sababu hamjapewa taarifa ile nyingine ya pili iliyowekwa mezani. Lakini kwa sababu hakuna sheria inayosema akisha wasilisha CAG aje kuongea na waandishi, na sisi haituzuii, tukasema hapana. Badala waziri moja moja kujibu, anayejibu Nipashe, anaongea sijui na gazeti gani, hongera. Tukasema hapana, hebu tujipange, tunawaheshimu hao vijana wanafanya kazi ngumu, hebu ngoja, wote tuna maswala, basi hebu tuelezee pale tumefanya nini na tumepokeaje taarifa. Na wote kama mnakumbuka, mawaziri wanakuja hapa wanampongeza sana CAG kwa kazi nzuri aliyofanya. Ameainisha mambo mengi ambayo tukuyaona na ambayo tunawajibika kuyafanyia kazi. Sasa jamani, kuna dhambi gani kuyafanyia kazi hayo masuala? Na hiyo ripoti mwisho Juni mwaka jana. Hivi kweli serikali gani miezi 10 yote hakuna kilichofanyika? Yaani hiyo ndio wangefurahia wakina kina Zitto wangefurahi. Ila sasa kichekesho, mimi niulize, hii sheria inasema imesema wapi kwamba ila vyama vya siasa ikiwemo ACT wao ndio wana haki kujadili na kuongea na waandishi wa habari? Haijasema popote. Ni haki ya kila Mtanzania na ni haki yetu si ambayo tumeweka juu ya meza kueleza upande wa pili. Hatupingani na CAG, hapana. CAG ni sehemu yetu. Ni sehemu ya kuiamsha serikali, kuieleza serikali kuna matatizo pale, na ndio maana tunamuunga mkono CAG kwa kazi kubwa anayoifanya na tunampongeza, na ndio maana vile vile kila mwaka tunazidi kufanya vizuri vizuri zaidi na zaidi. Mtakumbuka mahati machafu, hati chafu zilikuwa ngapi miaka 5, 6, 7 iliyopita? Kwa ajili ya CAG tunajidhibiti kila mwaka. Safari ni hati tatu, hati chafu ni tatu kwenye halmashauri zetu, na wale watatu wote wameshughulikiwa. Sasa tunafikiri mwaka kesho kuna mtu atakubali kushughulikiwa. Kila mtu kutakuwa na hati safi, pengine itakuwa shida kuzipata, zitakuwa nadra kama mvua wakati wa kiangazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba tuna wajibu sisi, wajibu tulionao sisi kama serikali. Sasa baada ya waandishi mkasikia upande moja, tuna wajibu kikatiba kuwapa wananchi wetu taarifa. Alieleza vizuri sana msemaji mkuu wa serikali, ibara ya 18 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano inatuwajibisha sisi, tuna wajibu kuwapa taarifa wananchi wetu kwa mambo yanayowahusu. Sio hivyo tu, ndugu zangu, mnakumbuka tumepitisha mwaka 2016 sheria ya haki ya kupata taarifa hapa hapa bungeni, access to information. Sasa hizo zote ni kwamba tuna wajibu kama serikali kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi na kwa wakati. Ndio tunachofanya hapa. Na leo tunaendelea na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Mheshimiwa Charles, Dr. Charles Engineer Tizeba, karibu sana. Karibu hapa, maana sehemu nyingine haitawezekana.
Thank you. Uhu. Jamani, habari za asubuhi.
Nimshukuru sana Waziri wa Habari kwa utangulizi aliyoutoa. Niseme tu kwamba hii taarifa na ufafanuzi huu unaotaka kuusema ni hauko tofauti na taarifa tuliyoiweka mezani ambayo sasa ni public document na inajadiliwa na kila mtu. Kwa hivyo hapa kinachofanyika ni ufafanuzi tu, na kwa sababu pia ile document sina hakika kama wananchi wote wamesha access na kujua nini tulicholieleza bunge na umma kwa maana hiyo. Kwa hivyo nadhani ni vizuri tu hata kupitia kwenu tukaendelea na hii habari ya kuutaarifu umma ni kitu gani tuliweka mezani na kinachoendelea kufanyiwa kazi na bunge kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi hii. Nianze na ufafanuzi wa hasa ni yapi ambayo yalionekana kama maeneo yenye udhaifu katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali na sisi tumefanya nini. Lakini kabla sijafanya hivyo, ni vema pia umma ukaelewa kuhusu mambo ya msingi kadhaa juu ya viuatilifu, visumbufu na sheria zilizopo kuhusu eneo hili. Kwanza, visumbufu vya mimea na mazao ni moja ya changamoto zinazopunguza tija katika uzalishaji wa mazao hapa nchini na kutishia kupungua kwa usalama wa chakula, mali ghafi za viwanda vyetu, nchi kushindwa kusafirisha nje ya nchi mazao yetu na kujipatia fedha za kigeni na uchumi wa mkulima mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kwa hivyo visumbufu hivyo ni pamoja na vile vya mlipuko kama vile kwelea kwelea, nzige wekundu, panya, viwavi jeshi vamizi na viwavi jeshi vya kawaida ambavyo udhibiti wake unafanyika chini ya uangalizi maalum wa serikali kutokana na viuatilifu vingi na vikali vinavyotumika kwa wakati wa kuwadhibiti. Naomba nifafanue hili. Hivi visumbufu aina nne hivi nilivyovisema vinasimamiwa moja kwa moja na serikali. Kwa nini? Kwa sababu viuatilifu vinavyotumika kudhibiti hivi visumbufu ni vikali sana kiasi kwamba haviwezi viachwe madukani tu huko mtaani vikizagaa, kwamba vinaweza kuleta madhara makubwa zaidi kuliko kudhibiti hao visumbufu kwelea kwelea au nzige wekundu na kadhalika. Kwa hivyo uko mfumo wa kiserikali wa kupambana na kwelea kwelea, wa kupambana na nzige wekundu, wa kupambana na viwavi jeshi vya aina mbalimbali na panya rodents. Sio panya wale wa nyumbani, panya wale wanaokula mazao mashambani. Ndio maana huwezi leo kwenda kwenye duka la pembejeo za kilimo ukakuta dawa ya kupambana na panya walioko Handeni au walioko kwako Mlimba kule au wapi. Kwa sababu gani? Aina hizo za viuatilifu zina sumu kali sana, kwa hivyo zinahitaji udhibiti wa moja kwa moja wa serikali. Hivyo udhibiti na usimamizi wa viuatilifu hivyo upo chini ya Wizara ya Kilimo, ukisimamiwa na sheria namba 13 ya udhibiti wa visumbufu vya mimea ya mwaka 97 na kanuni zake za mwaka 99 ambayo inaendelea kufanyiwa marekebisho ili kuingiza mambo muhimu kukidhi mabadiliko ya visumbufu vya mazao na matakwa ya kimataifa. Mkumbuke pia kwamba jinsi tunavyokwenda, viuatilifu vya aina mpya na vyenyewe vinatokea. Kwa mfano, niwape tu mfano mdogo. Miaka ya 80 na 90 katika kudhibiti red bollworm waliokuwa wanasumbua kwenye pamba, dawa iliyokuwa inatumika ilikuwa ni Thiodan, brand name Thiodan. Dawa hili ilikuwa ni kali sana kiasi kwamba ikipulizwa kwenye pamba inaingia mpaka ndani ya lile tunda la pamba lenyewe. Sasa tukivuna ile pamba ambayo ndani yake iliingia ile Thiodan, tunatoa nyuzi, inabaki mbegu. Mbegu tunapeleka kwenye kukamua mafuta, tunakamua mafuta, kumbe yana residue, yana mabaki ya ile kiuatilifu au sumu ile. Kwa hivyo yote haya sasa, ili kuyadhibiti, dawa za aina hiyo ni lazima zisimamiwe centrally na haziwezi kuachwa kusambaa tu mtaani, kila mmoja anauza na kadhalika.
Kwa hivyo malengo ya sheria hii ni pamoja na kwanza, kuhakikisha kuwa viuatilifu vyote vyenye ubora kama inavyoelekezwa na taratibu za kimataifa vinatumika ili kulinda afya za watumiaji, wanyama na mazingira, ikiwemo ardhi inayotumika kuzalisha mazao. Mbili, kuwezesha uzalishaji wa mazao yenye ubora wa kimataifa kutokana na matumizi ya viwango vya viuatilifu vinavyoshauriwa kimataifa na kutuwezesha kupata soko la mazao yetu ya ndani na nje ya nchi. Na tatu, kuhakikisha matumizi sahihi ya viuatilifu ili kupunguza gharama zisizo za lazima kwa wakulima. Na nne, kuhakikisha vifungashio vya viuatilifu vinaharibiwa kitaalamu ili kuzuia madhara kwa binadamu, wanyama na mazingira. Naomba pia katika hili nifafanue. Unajua viko viuatilifu kwa mfano vya kumaliza magugu mashambani, si ndio? Weed killers. Hivi viuatilifu hivi huwezi ukaacha tu viuzwe sokoni. Kwa nini? Kwa sababu ukiweka kwenye shamba, ukimwagia kwenye shamba, magugu hayaoti, lakini madhara yake yako kwa viumbe hai wengine walioko kwenye udongo. Kwa hivyo unapokuwa umepuliza ile dawa, ndiyo magugu yanashindwa kuota, inabaki mmea uliokusudia peke yake, lakini ujue kwamba ile minyoo iliyoko kwenye eneo lile, insects wengine na nini, wote wanakufa. Sasa aina hizi za viuatilifu huwezi ukaacha tu kwamba kila mmoja awe anarandaranda navyo kula anatumia anavyotaka. Lakini la pili, mabaki yale viuatilifu hivi vinavyotumika vingine vinabaki kwenye mazao. Viwango vya kimataifa vipo vinavyodhibiti kiwango gani cha viuatilifu kibaki kwenye mazao na viuatilifu vya aina gani, kwa sababu sio vyote vinaruhusiwa kubaki kwenye mazao, sio vyote. Sasa vile vinavyoruhusiwa, residue ile ni kiasi gani inayoruhusiwa, hii na yenyewe iko taratibu yake. Kwa hivyo tunadhibiti swala hili la viuatilifu, hasa vile ambavyo madhara yake vikibaki kwenye mazao ni makubwa kwa afya, ni makubwa kwa mazingira, ni makubwa kwa viumbe hai wengine. Hivi vyote lazima viwe na utaratibu mahususi wa kuhakikisha kwamba vitatumika vizuri na ili mabaki yake yawe ndani au chini ya vile viwango vinavyokubalika kimataifa. Sasa nizungumzie utaratibu wa udhibiti na usimamizi wa viuatilifu hivi. Vyombo vinavyosimamia na kudhibiti viuatilifu chini ya Wizara ya Kilimo ni Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu katika ukanda wa tropiki, yani Tropical Pesticides Research Institute, TPRI, wako Arusha makao makuu, na sehemu ya afya ya mimea na mazao kupitia vituo vya ukaguzi vya mpakani ikiwepo vya nchi kavu, bandari na viwanja vya ndege. Yani tunayo idara katika wizara ya Plant Health Protection. Kwa hivyo hii idara inashirikiana na TPRI katika kudhibiti viuatilifu vinavyoingia na vinavyotoka nchini. Lakini sio tu kudhibiti viuatilifu vinavyoingia, pia na kuhakiki ubora wake kwa mujibu wa sheria niliyoitaja. Shughuli zinazofanywa ni pamoja na kudhibiti uingizwaji wa viuatilifu nchini, kufanya majaribio ya viuatilifu kabla havijasajiliwa hapa nchini, kuchukua sampuli za viuatilifu vilivyoruhusiwa kuingia nchini, kujiridhisha na viwango vyake, kusajili viuatilifu vilivyokidhi viwango, kukagua aina ya viuatilifu vinavyotumika katika jamii kwenye maduka ya pembejeo, masoko, minada na kadhalika. Lakini pia kutoa elimu kwa mawakala na wauzaji wa maduka ya pembejeo, wataalamu, wakulima na wadau wengine kuhusu matumizi sahihi ya viuatilifu, aina ya vinyunyizi stahiki kulingana na aina ya kiuatilifu, hifadhi, usafirishaji salama, madhara yake na kadhalika. Na mwisho kutoa taarifa kwa umma juu ya viuatilifu vilivyosajiliwa kwa aina ya kisumbufu husika. Nizungumzie tu kwa mfano hivi vinyunyizi. Mtu anaweza kuuliza kwa nini na vinyunyizi vinadhibitiwa? Jamani, aina ya kiuatilifu kilivyo na madhara yake pia ina suggest pampu ile au kinyunyizi cha aina gani utumie, kwa sababu unaweza kutumia pampu inayo spray tu nini dawa ile inazunguka, mtu akaivuta au ikawaathiri walio pembeni na kadhalika. Kwa hivyo kutegemea na aina ya kiuatilifu ndio hata pampu ile au kipulizi kinakuwa kimetajwa kwamba kwa aina hii ya dawa kipulizi lazima kiwe hiki tu.
Usiende ukavamia bomba lolote la kupuliza afu ukaingia nalo mashambani kule, utatoka kule au we mwenyewe marehemu, au utaacha watu wengine wanahangaika kwa sababu ya dawa uliyoitumia. Wizara inaendelea kusimamia majukumu hayo vizuri licha ya kuwepo kwa mapungufu mbalimbali, hasa yaliyobainishwa katika ripoti ya ofisi ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali ya mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2016 kuhusu ukaguzi na ufanisi katika usimamizi wa viuatilifu katika shughuli za kilimo. Amesema Mheshimiwa Waziri wa Kilimo wa Habari hapa kwamba sisi tunamshukuru sana CAG, na naomba niwaambie waandishi wa habari kwamba wala kusiwepo na kutengenezwa dhana kwamba kuna mtu yuko aggrieved na ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Hii mbona ni taasisi ya kikatiba ambayo wote tu tunapaswa kuiheshimu na kuheshimu kazi inayofanya. Na kwa kweli niseme tu, huyu anatufumbua macho, ni is an eye opener, au mtu uliyekuwa unataka kulala na kugonga gonga, bwana amka, kuna hili. Sasa kwa nini hata itengenezwe dhana na mazingira ya kutaka kuonyesha kama vile kuna watu wanalalamika mdhibiti amesema hivi? Unalalamika nini sasa? Na wakati amekuonyesha kwamba hapa hujafanya vizuri, fanya vizuri zaidi. Kwa hivyo changamoto zilizobainishwa na CAG na mikakati ya wizara ya namna ya kuzitatua. La kwanza, uwepo wa viuatilifu ambavyo havijasajiliwa katika masoko yetu. Ni kweli, wala hakuna anaye dispute hili jambo. Mimi hapa nasimama full responsibility kwamba viuatilifu hivi bado vipo, vinapenya, vinaingia katika nchi yetu kwenye maduka ya pembejeo na kadhalika. Jambo hili limekuwa ni changamoto kubwa kutokana na kuwepo kwa uingizaji haramu. Neno haramu nalirudia, huu ni uingizaji haramu wa viuatilifu hivyo kutokana na mipaka yetu kuwa mirefu na kwa wakati huu kushindwa kuweka vituo vya ukaguzi kila eneo la mpaka. Tawapa mfano tu, kama kuna mmoja wenu amefika pale Tunduma, ni mpaka wa kati ya Tanzania na Zambia, official post, border post, si ndio? Lakini pale pale Tunduma huwezi kujua nyumba gani iko Tanzania, nyumba gani iko Zambia. Kuna nyumba pale nusu iko Zambia, nusu iko Tanzania. Nyumba moja nusu iko Zambia, nusu iko Tanzania. Sasa huyu mtu akienda kule Zambia akachukua kiuatilifu fulani akaweka ndani, kesho yake akapenya nacho kuingia kwenye duka la dawa lililoko pale Tunduma, unamdhibiti namna gani? Udhibiti ni kukagua yale maduka yanayouza hizi dawa. Kwa hivyo tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba ili ieleweke pia kuwa wizara inaruhusu uingizaji wa viuatilifu vilivyokubalika kwa viwango vya kimataifa tu. Vile ambavyo vimekubalika kwa kiwango cha kimataifa vinaruhusiwa kuingia nchini. Kwa nini? Sisi yani hakuna monopoly ya science. Tuanze tu niseme hivyo. Hakuna monopoly ya science kwamba viuatilifu vilivyozalishwa Kenya au Tanzania au Marekani peke yake ndivyo vinavyofaa kutumika dunia nzima. Hapana. Sayansi inaendelea. Kwa hivyo kikigundulika kingine kizuri zaidi Uchina kesho, si ndio? Na kikasajiliwa na kikakidhi viwango vya kimataifa, sisi hatuna sababu ya kukikataa. Tunachokifanya ni kukisajili kwamba sasa aina hii ya kiuatilifu kwa ajili ya kuua kisumbufu fulani kinakubalika na mtu anaweza akakiingiza kwa taratibu zilizowekwa na sheria. Wizara itaendelea kushirikiana na vyombo vya usalama ili kukamata wanaosafirisha, wanaotumika kuingiza viuatilifu hivi kinyume cha utaratibu, hivyo ambavyo vinaingizwa haramu na havijasajiliwa hapa nchini. Lakini pia tunaongeza vituo vya ukaguzi kwenye mipaka na kuweka wakaguzi ili kuimarisha kaguzi za kushtukiza katika maduka ya pembejeo za kilimo na kuwachukulia hatua watakaobainika kukiuka taratibu na sheria za uingizaji wa viuatilifu. Nataka niwaambie viko viuatilifu vyenye matumizi madogo. Hivi sio tatizo sana, kwa sababu hata wafanyabiashara hawakimbilii kuviingiza. Lakini viuatilifu vyenye matumizi makubwa, hili ndio limekuwa tatizo langu kubwa, kwa sababu wanakimbilia kuvileta kwa vile wanajua hata watumiaji ni wengi. Kwa hivyo tunafanya kaguzi za kushtukiza kwenye maduka haya.
Hao wafanyabiashara wanaitwa agro dealers huko. Tunafanya kaguzi za kushtukiza na tumeshawakamata wengi tu. Juzi juzi tulifanya kaguzi Kigoma kule, Kakonko wapi, Kahama na kadhalika. Watu wanakamatwa na wanachukuliwa hatua. Lakini jambo lingine pia tunawaelimisha kwamba katika kufanya hivi tunakiuka sheria. Wako wengine, lazima hili na lenyewe tuliseme, ni mtu tu kaibuka na hela zake, anahisi kwamba kwenye kata yao pale kuna mahitaji ya hizi pembejeo za kilimo ikiwamo pamoja na viuatilifu. Yeye anachofanya anasonga mbele kwenye duka la jumla mahali fulani mkoani au wapi, ananunua, anabeba, anaenda kijijini kwanza kuuza, hajui chochote kuhusu viuatilifu. Ana mtaji wake, anakwenda ana nini. Sasa hawa wa namna hii tunachofanya tukiwabaini, tunawarudisha kwenye utaratibu wa sheria kwamba Lukuya bwana, lazima usajiliwe kwanza. Na katika kumsajili yako masharti sasa anapewa kwamba uwe na mtaalamu pale, mtu ambaye angalau anafahamu habari ya viuatilifu, matumizi, ghala lako likoje na kadhalika, anafahamishwa mtu wa namna hiyo. Sasa nizungumzie kuhusu jambo la pili lililobainishwa na CAG kwamba uwapo wa wakaguzi mipakani wasiokuwa na ujuzi wa kutosha kusimamia viuatilifu. Wizara inaendelea na mafunzo kwa wakaguzi walioajiriwa zamani na itatoa mafunzo kwa waajiriwa wapya katika kipindi cha Julai Septemba 2018. Itatoa pia mafunzo ya taaluma ya ukaguzi wa viuatilifu kwa wataalamu 100 ili kuongeza wigo wa ukaguzi wa maduka ya kuuza viuatilifu mikoani na kuchukua nafasi ya wengi waliostaafu. Niseme tu hapa kwamba swala la mabadiliko ya aina ya viuatilifu na nini, hili ni dynamic, linaendelea tu, vitabadilika kila siku. Na kwa hivyo waajiriwa wetu hawa, imagine yuko pale Kasumulo. Yuko Kasumulo miaka 5 anafanya ukaguzi huu. Kinachotembea huko kwenye ulimwengu wa sayansi pale Kasumulo ni ngumu sana kila siku kukutana nacho, sio? Sasa ikiingia dawa mpya, yeye huyo ataijuaje? Kwa hivyo kwanza orodha ya viuatilifu vinavyosajiliwa upya inasambazwa kwenye maeneo yote haya. Lakini kujua sasa kwamba ni chenyewe au sio chenyewe, hilo ni jambo la pili, si ndio? Kwa sababu mtu anaweza akanunua kingine akapiga lebo ingine ile iliyokubalika au kusajiliwa. Kwa hivyo hawa ndio tunawalenga sasa, na CAG ameliona hilo tatizo, ni kweli, kwa sababu unaweza kwenda na dawa ukampa hii unaijua, akitazama yule bwana ni mtaalamu ndio, lakini kitu kipya kimeingia sokoni hakijui. Sasa CAG ameliona hili na sisi tulikwisha liona kwamba iko sababu, iko haja ya hawa watu kuwa tunawapitisha kwenye mafunzo regularly ili wawe updated, waweze kujua kwamba kuna mambo gani mapya katika tasnia yao. Jambo lingine aliloliona mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ni kuhusu upimaji usiotosheleza wa afya na mazingira kuhusiana na matumizi ya viuatilifu. Nimelisema mwanzo kwamba hili jambo kama halikudhibitiwa, matokeo yake yanaweza kuwa na madhara ya kiafya kwa watumiaji pia na watu wengine na mazingira kwa ujumla. Kwa hivyo tunaendelea na kuelimisha umma juu ya kujikinga na athari za viuatilifu, lakini jambo kubwa sana ni kuhakikisha kwamba wanaouza hivi viuatilifu wanakuwa na maarifa ya kutosha, na hivyo mnunuaji akienda apitishwe kwanza kwenye maelezo hayo kwamba hichi kitu unakichukua kinatumika hivi na madhara yake ni haya 1, 2, 3, ili asiende tu kule akafanya mambo ambayo baadaye yanatuletea hili jambo. Aidha, tunashirikisha wadau kufanya kampeni za kuwaelimisha na kuwafahamisha watumiaji wa viuatilifu kupima afya zao, kwa kuwa serikali haitaweza kufanya hivyo kwa kila mwananchi. Kwa hivyo swala hili la watu wanaotumia viuatilifu mbalimbali kupima pia afya zao na kutumia inavyopaswa. Kutumia inavyopaswa yako mambo mengi sana, ni pamoja na kuweka maski na nini. Hayo yote mtu anaponunua hizi dawa anaambiwa. Jambo lingine aliloliona mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ni taarifa kwa umma kuhusu viuatilifu vilivyosajiliwa na vinavyoondolewa kwenye orodha ya usajili haitolewi ipasavyo. Sasa sisi tunachohakikisha kinafanyika ni kwamba kamati ya kuidhinisha viuatilifu ambayo kwa bahati nzuri ikishafanyika inaletwa kwangu ili kutangazwa, Inakutana mara kwa mara, na hii kamati ipo, National Advisory Committee na Pesticide Approval and Registration Technical Subcommittee. Hizi kamati mbili hizi zinafanya kukutana mara mbili kila mwaka. Wanapitia viuatilifu vyote ambavyo vimeombewa registration, vimefanyiwa uhakiki, vimeidhinishwa na vimeingizwa kwenye orodha. Lakini pia wanaangalia vile ambavyo havifai tena kutumika. Mtakumbuka nyinyi kwamba kulikuwa na dawa inaitwa DDT, si ndio? DDT ilikuwa hapo kama kiuatilifu, imetumika sana miaka mingi Tanzania, lakini ilifika mahara kwa sababu ya athari za ile dawa katika mazingira ikaondolewa katika matumizi. Leo huwezi kwenda dukani ukakutana na DDT. Sasa viuatilifu vya namna hii tunavitangaza. Lakini jambo hili kwa sababu limeonekana sasa ni wajibu tu wetu kuongeza frequency ya kuvitangaza. Kuongeza frequency ya kuvitangaza. Tulikuwa tunatangaza mara mbili, lakini inaonekana huenda tunachelewa, vinaingia vingi zaidi kuliko tunavyotangaza. Kwa hivyo tutaongeza frequency ya kuvitangaza ili kila hata vikiingia vitatu vingapi tunasema kwamba ni kazi ya kuwaita kama hivi, sio kazi kubwa sana, haitugharimu chochote, tutafanya hilo jambo vizuri. Na la mwisho ilikuwa ni kuhusu elimu ya usimamizi wa viuatilifu kwamba haitoshi. Niseme tu kwamba wizara inaendelea kutoa mafunzo ya taaluma maalum ya viuatilifu na mabomba ya kunyunyuzia kwa wauzaji wa viuatilifu na wataalamu wa kilimo kwa kushirikiana na halmashauri zote nchini. Juzi juzi tu tulikuwa na kampeni kubwa ya kupuliza kule kwenye pamba dawa, Na baada ya kuona kwamba kweli elimu hii haiko vizuri kwa kila mtaalamu wetu wa kilimo, extension officers hao, mimi binafsi niliwaondoa watumishi wa wizara, watumishi katika taasisi zetu za kilimo nchini kote 200 tukawapeleka kwenye mikoa hiyo inayolima pamba, halmashauri kwa halmashauri. Wamekaa kule kwa kipindi kama cha mwezi mmoja na nusu, wakikutana na extension officers, wakikutana na wauzaji, wakiwaeleza namna ya kutumia vema dawa tunayoisambaza katika kupambana na wadudu wanaosumbua pamba. Kwa hivyo hili ni jambo ni kweli hata sisi tumekwisha liona, na kwa testimony hii mnaweza kuona kwamba hatua tunachukua pale tunapojiridhisha kabisa kwamba huu utaalamu haupo wa kutosha, tunafanya hivyo, tunawapeleka watu wakasaidie kuimpact kwa hawa watendaji katika ngazi mbalimbali hapa nchini. Yako mafanikio, unajua changamoto hizi zote, lakini lazima pia tuseme yapi ambayo tumefanikiwa kuyafanya kama wizara. Moja, baada ya kubainika hili jambo mwaka jana, mkumbuke tu ndugu zangu waandishi wa habari kwamba hii ripoti ni ya ukaguzi unaoishia Juni 2017. Kwa hivyo baada ya kubaini hili, wizara ilichofanya ni kwamba tulifanya mafunzo kwa wauzaji wa pembejeo zaidi ya 1200 hapa nchini. Yaani hawa hawa wenye maduka ya kuuza pembejeo 1200 wamekwisha patiwa mafunzo tayari, na miongozo kwa wazalishaji wa mboga mboga zinazouzwa ndani ya nchi na nje ya nchi katika mikoa ya Arusha, Mbeya, Tanga, ili wazingatie taratibu na masharti yanatolewa na nchi mbalimbali hasa Ulaya na Asia kuhusu udhibiti sahihi wa visumbufu vya mazao na mimea, hivyo kuiwezesha nchi kuendelea kusafirisha nje ya nchi bidhaa za kilimo kutokana na kuwa na viwango vinavyokubalika kimataifa. Unajua horticulture industry iko developed sana Arusha na Tanga na Mbeya. Kwa hivyo kule tulipa target mahususi, tukaenda tukafanya mafunzo kwa wazalishaji hawa ili wanachokifanya kiwe kina conform na international standards. Tusipeleke maparachichi, si ndio bana? Tusipeleke maparachichi afu shehena nzima zikarudi kwa sababu wamepima kiwango cha viuatilifu kilichosalia kwenye matunda yale kiko kikubwa kuliko viwango vinavyoruhusiwa kimataifa. Kwa hivyo hilo tumefanya, lakini pia uelewa kwa jamii kuhusu matumizi sahihi na madhara ya viuatilifu umeendelea kuongezeka. Juzi juzi TPRI, taasisi yetu ya udhibiti na usajili wa viuatilifu ilifanya mafunzo kupitia redio zile za kijamii, zile redio za kijamii, ilifanya mafunzo kupitia televisheni za taifa, za kitaifa, ilifanya mafunzo kupitia magazeti. Wako miongoni mwenu magazeti yenu yalipata hizi taarifa, wakachapisha machapisho mengi tu kwa takriban miezi mitatu mfululizo kuelezea mambo haya, Kuelezea viuatilifu ambavyo vinatakiwa vitumike namna gani na viko ukuvibaini cha kugushi na kisicho cha kugushi. Unaona? Kwa hivyo hii elimu kwa umma pia inaendelea kutolewa. Nihitimishe. Waheshimiwa waandishi wa habari, Wizara ya Kilimo inatoa shukrani sana kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa kuwa ukaguzi huo ulikuwa muhimu na umeleta mizania mizuri, yani check and balance, kwa kuainisha mapungufu yaliyopo katika usimamizi wa viuatilifu kwa manufaa ya wakulima na wananchi wote kwa ujumla. Ushauri uliotolewa umetuwezesha kuchukua hatua zilizopendekezwa katika kuleta tija kwenye shughuli za kilimo kama nilivyoeleza hapo juu. Lakini pia wizara inaendelea kujengea uwezo taasisi na wataalamu wanaohusika na usimamizi na udhibiti wa viuatilifu ili shughuli za udhibiti, ukaguzi na ufuatiliaji ziendelee kwa ufanisi. Tatu, jitihada za wizara za kuhakikisha kuwa kilimo kinakuwa cha kibiashara, kinachangia katika kukuza viwanda na kuongeza usafirishaji wa nje wa mazao yetu. Wizara imeunda timu ya wataalamu kuchambua kila eneo lililobainishwa kuwa na mapungufu ili kuyatafutia ufumbuzi wa kudumu. Na tumeanza na mazao ya bustani. Lakini nne, wizara inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi kuendeleza tafiti za kubaini mbinu husishi za kudhibiti visumbufu vya mazao na mimea ili kupunguza matumizi ya viuatilifu vyenye kemikali. Unajua tunasema hili la mwisho, labda nitolee ufafanuzi. Viko visumbufu vinavyotumia kemikali, viuatilifu vinavyotumia kemikali na viuatilifu ambavyo havitumii kemikali. Sasa science bado iko limited kwa kiwango kikubwa kwenye viuatilifu vinavyotumia kemikali. Lakini sasa hivi ziko hatua kubwa sana, utafiti unaendelea pamoja na katika taasisi zetu za utafiti hapa nchini wa kupata viuatilifu visivyotumia kemikali, biocontrol. Yaani kwamba badala ya kwenda kupuliza sijui biomethane au sijui kitu gani dudu au nini, twende tutumie enzymes. Kiswahili chake vimeng'enyi, sijui vimeng'enyi, vimeng'enyo. Tutumie vimeng'enyo kukabiliana kwa mfano na mnyauko. Mnyauko, si mnajua mimea, mihogo inanyauka, migomba inanyauka, kahawa inanyauka. Sasa badala ya kwenda kupuliza fufufu, tutumie enzymes, ni biological control, haina athari yoyote, lakini inaweza ikapambana na bacteria wale wanaosababisha mnyauko, tukaondokana na matumizi ya kemikali. Kwa hivyo hii ni direction ambayo sasa hivi inafanyiwa research. Tunacho kituo kikubwa pale Kibaha kinafanya utafiti, tunashirikiana na serikali ya Czech Republic, ndio tunashirikiana na serikali ya Czech Republic, lakini Wachina wameonyesha nia pia ya kujihusisha na huu utafiti. Tunadhani kwamba katika muda mfupi ujao tutapata sasa ugunduzi wa hivyo vimeng'enyo, enzymes ambazo zinaweza kutusaidia kucontrol hasa hili neno linaitwa mnyauko. Mnyauko limekuwa ni usumbufu mkubwa kwa wakulima wa mihogo, wakulima wa migomba, wakulima wa kahawa, Na tunadhani tukifikia hapo hatutakuwa na shida, badala ya kuwashawishi wananchi kuchoma mihogo yao, kuchoma migomba yao, kuchoma kahawa zao, sasa tutakuwa tunawapa tu hivyo hizo enzymes wanaweka mashambani kwao na minyauko inakuwa imekoma. Wito wawe wanatoa taarifa kwa vyombo vya serikali wanapobaini kwamba wameuziwa au wamepewa viuatilifu kwa njia ya magendo. Yaani mtu akihisi tu kwamba hichi kiuatilifu nimekinunua au nimepewa lakini kimeingia kwa ujanja ujanja, bora atoe taarifa, kwa sababu kukaa kimya madhara yake yanaweza kuwa makubwa kwa hata kwake mwenyewe aliyepewa hiyo, let alone kwa umma mpana ambao unaweza kuwa pia unaingizwa kwenye jambo la namna hiyo. Lakini pia watumiaji wa viuatilifu wazingatie ushauri wa kitaalamu. Hili ni jambo muhimu sana. Malalamishi mengi ndugu zangu ambayo mnayasikia kwamba dawa fulani haiui, dawa fulani haiui, ni kwa sababu tumebaini mtumiaji hawi amezingatia maelekezo ya kitaalamu namna ya kutumia hiyo dawa.
Ikiwa ni pamoja na matumizi sahihi, kutumia vifaa vya kujikinga na sumu na kununua viuatilifu vilivyo na namba ya usajili vya TPRI. Tunatengeneza sasa utaratibu wa barcode ambayo ukiscratch vyote vitakavyokuwa vinasajiliwa na TPRI, ukiscratch ukatuma ile namba kwenye simu bure, simu inakuletea jibu kwamba hicho kiuatilifu kimesajiliwa na ni halali. Hili jambo limekwisha anza na nadhani tutaviorodhesha sasa viuatilifu vyote ambavyo vimekwisha ingizwa kwenye huo mfumo, ili wananchi wasiendelee kubahatisha kwamba anachokinunua ndicho au sio chenyewe. Lakini la mwisho, wafanyabiashara wa viuatilifu ni waombe tu bila kurejea kwenye sheria, ni waombe kwa leo wafanye biashara kwa kuzingatia sheria. Wafanye biashara kwa kuzingatia sheria, kwa sababu wanapoacha kuzingatia sheria ndio mambo yote ambayo tunayaona madhara na kadhalika yanajitokeza. Hela ipo tu, itafute kwa njia halali. Hela kuitafuta kwa njia haramu inayoleta madhara kwa umma na kadhalika haifai, na sisi hatutasita kumchukulia hatua yeyote tutakayembaini kwamba anakiuka hii sheria namba 13 ya udhibiti wa visumbufu vya mimea ya mwaka 97 na kanuni zake kama zilivyorekebishwa mwaka 99. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Waziri.
Cha hifadhi ya bahari na maeneo tengefu ambacho kilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 29 ya mwaka 1994. Madhumuni ya uanzishwaji wa kitengo hiki ni kama ilivyoainishwa katika sheria husika sehemu ya 4 kifungu cha 10 ambavyo ni kama ifuatavyo. Pengele namba 1 ni kulinda na kuhifadhi maeneo yenye mkusanyiko mkubwa wa bayoanuai pamoja na mifumo ya ikolojia ya baharini na mwambao wa pwani. Namba 2, kuhamasisha wananchi kutumia kwa busara rasilimali ambazo hazitumiki kabisa au hazitumiki kikamilifu kwa sasa. Namba 3 ni kusimamia maeneo ya bahari na mwambao wa pwani ili kuwezesha matumizi endelevu ya rasilimali na ukarabati wa maeneo yaliyoharibiwa. Namba 4, kuhakikisha kuwa wananchi wanaoishi ndani ya hifadhi wanashirikishwa katika nyanja zote za upangaji, uendelezaji na usimamizi wa hifadhi na maeneo tengefu. Pia wananufaika katika manufaa yatokanayo na hifadhi na wanapewa kipaumbele katika matumizi ya rasilimali na fursa za kiuchumi zinazojitokeza. 5, kuongeza uelewa wa elimu ya juu ya mazingira na usambazaji wa taarifa kuhusu hifadhi na matumizi endelevu ya rasilimali kwenye hifadhi ya bahari na maeneo tengefu. Namba 6, kuwezesha kufanyika kwa utafiti, ufuatiliaji na tathmini hali ya matumizi ya rasilimali. Sasa hiyo ndio actually ilikuwa ndio inaeleza mazumuni hasa ya hii hifadhi za bahari na maeneo tengefu na majukumu yake ambavyo iliyokabidhiwa kuyafanya. Sasa hapa ninatoa taarifa sasa ya ukaguzi wa CAG ambaye yeye alibaini madhaifu katika maeneo mbalimbali. Ukaguzi ulijikita katika miaka mitatu ya fedha kuanzia mwaka 2014 2015 hadi 2016 17 na ukiangalia maeneo tengefu na yaliyoko chini ya kitengo cha usimamizi wa kitengo cha bahari na maeneo tengefu. Kwa ujumla, kitengo cha usimamizi wa hifadhi za bahari na maeneo tengefu hakijaweza kudhibiti ipasavyo matumizi ya rasilimali katika hifadhi za bahari na maeneo tengefu kwa kutumia mifumo yake ya utoaji wa vibali, ukaguzi na utoaji wa vibali na ukaguzi umebaini mapungufu yafuatayo. 1, udhibiti duni wa matumizi ya rasilimali za bahari katika maeneo tengefu ya bahari. Hifadhi za bahari za Tanga na Mtwara hazikuzingatia kanuni na utoaji wa vibali kwa matumizi ya rasilimali. 2, kulinda na ufuatiliaji wa doria zisizotosheleza katika kukabiliana na ongezeko la shughuli haramu katika hifadhi za bahari. 3, uratibu usiofaa wa kuhifadhi na ulinzi shirikishi wa rasilimali za bahari. Imebainika wakati wa ukaguzi kuwa kamati za uhifadhi hazikuwa zimeanzishwa katika vijiji vyote ndani ya maeneo ya bahari yaliyohifadhiwa. Na 4, Uwekezaji usioratibiwa kwa mujibu wa sheria katika maeneo ya hifadhi. Hivyo basi, taarifa ya ukaguzi wa ufanisi. Hii ni taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kama nilivyoeleza. Ni taarifa ya ukaguzi wa ufanisi ya kutoka mwaka 2014-15 hadi mwaka 2016-17. Na taarifa hizi kuna taarifa maalum na taarifa hizi za ufanisi ambazo shabaha yake kubwa inaweza ikawa hata utashi wa wizara kuomba mkaguzi kufanya hivyo. Kwa hiyo hata rafiki yangu Zitto Kabwe, namfahamu mwanaharakati mwenzangu wa muda mrefu, nisikitika sana kwa argument dhaifu sana za jana ambazo alizozitoa kwamba kama taarifa hiyo ya mkaguzi mnaweza mkaizungumza mpaka katika level ya kamati yenu ya chama. Waziri mwenye dhamana ambaye madhaifu yametajwa kwenye wizara yake haruhusiwi kusema. Akae kimya. Ni udhaifu kweli, yani udhaifu wa argument, yani argument kama hiyo ilitakiwa itolewe na watu ambao si wazoefu, ni watu ambao hawazijui sheria. Lakini yeye kama yeye tumekuwa naye hapa na karibia sheria nyingi hizi za kifedha tumezitunga wote na tuna contribution zetu kubwa sana. Kwa hiyo ni sheria ambazo tunazifahamu. Sasa akiibuka mtu kama yule unasikitika. Sasa kwa mfano taarifa hii ya ufanisi hii, ndio maana tunasema kaguzi hizi hazimuondolei afisa masuhuli kuingia kwenye kamati za kibunge za kifedha za ukaguzi na kutoa taarifa. Lakini yapo mambo ambayo waziri unaweza kuyafanya moja kwa moja baada ya kupokea taarifa ya mkaguzi. Na taarifa ambayo katibu anayoipeleka, katibu mkuu atakayoipeleka kwenye kamati, si ni taarifa ambayo inatoka kwenye wizara yangu, si lazima wote tumekubaliana ndio hiyo ipelekwe. Kwa hiyo ni taarifa ya wizara ambayo afisa masuhuli ndio anaapia nayo kwenye kamati. Sasa nirejee sasa kwenye taarifa hii ya ukaguzi ya ufanisi katika usimamizi wa hifadhi ya bahari na maeneo tengefu kama nilivyowaelezeni. Kwa mujibu wa taarifa, siwezi kuisoma hapa kitabu lile, zipo amekuja na hoja 24 mkaguzi. Hoja 24 na zote amesema usimamizi sio fanisi. Sasa kama mkaguzi amesema usimamizi huo sio fanisi katika maeneo yote 14, maeneo yote 24, mkaguzi amesema kabisa kwamba katika hoja zote alizokuwa anazikagua za ufanisi wa utendaji wa hii mamlaka, amebaini kwamba hoja zote haikuweza kutekeleza. Kwa hiyo hii inawezekana kwamba kuna tatizo kubwa sana la management katika eneo hilo, kuna tatizo kubwa sana la bodi ya wadhamini katika usimamizi wa kitengo hicho, kwa sababu haiwezekani vigezo vyote vya vipimo vyote tumepata sufuri. Haiwezekani vigezo vyote vya vipimo tukapata sufuri. Kwa hiyo lazima kuna tatizo kubwa sana la kimanagement ambalo limejitokeza. Na katika vipimo vyote 24 vyote inaonyesha kwamba uwezo wa kusimamia mamlaka hiyo ni mdogo sana, upande wa management, lakini hata upande wa bodi. Mimi Waziri wa Mifugo Luhaga Joelson Mpina, kwa mamlaka niliyo nayo kulingana na sheria ya kitengo cha hifadhi ya bahari na maeneo tengefu namba 29 ya mwaka 1994, ninatoa maelekezo yafuatayo. Moja, namsimamisha kazi meneja wa kitengo cha bahari na maeneo tengefu MPRU Dr. Milali Machimu mara moja kuanzia sasa kwa Milali Machumu, Dr. Milali Machumu mara moja kuanzia sasa kwa kushindwa kusimamia ipasavyo kitengo hicho. Pamoja na kusimamisha kazi, pia tutamchunguza kwa sababu kuna mambo ambayo tunahitaji kuchunguza kwa kina na kujua nini kinachofanyika katika bodi hiyo, katika mamlaka hiyo. Lakini pili, ninavunja bodi ya wadhamini sasa mara moja, bodi hiyo ambayo ina wajumbe 8 na ikiwa inaongozwa na mwenyekiti wao Profesa John F. Machiwa. Tatu, namwagiza katibu mkuu wa uvuvi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuunda kamati ya uchunguzi haraka kuhusu utendaji kazi wa meneja na bodi na meneja na utendaji mzima wa shirika hilo. Mwisho, timisho. Pongezi kwa sana kwa ofisi ya mkaguzi mkuu na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa ushauri na mapendekezo ambayo anaendelea kutupa, na sisi tunamwashua kama serikali tutaendelea kuchukua hatua mara moja pale ambapo anapotuletea mapendekezo yake, na kama hivi ambavyo nimemaliza kufanya sasa hivi. Serikali ya awamu ya 5 imezamiria kulinda rasilimali za nchi kwa nguvu zote. Natoa wito kwa taasisi na idara zote ninazozisimamia katika wizara yangu kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi na kwa uaminifu wa hali ya juu, kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu na miongozo ya serikali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.